Moto huo ulitokea usiku wa kuamkia leo na kufanikiwa kudhibitiwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili usiathiri maduka mengine yaliyoko jirani. Na baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wamesema kuwa waliona moshi ukianza kutoka na walipofuatilia walibaini kuwa jengo hilo linaungua.
Hii nyumba ni jirani yangu hapa ninakofanyia biashara. Niliona moshi umeanza kutoka kidogo kidogo majira ya saa 1:15. Sasa ikabidi tuje nyuma kuangalia kwamba kuna nini. Baada ya kuingia hapa tukakuta maduka ya mbele yote yamefunga zile frame, lakini moshi kwa ndani unatokezea. Ndio tukaanza kufanya juhudi za kuwaita watu wa fire ili waweze kutusaidia kuona kwamba nini kinaendelea.
Baada ya kuona ule moto umekuwa juu, ndo nikafunga haraka.
Lakini kwa haraka haraka fire wakuweza kufika kwa muda huo, lakini walipofika wamekuja na magari mawili.
Nilipofunga haraka ndo nikaja moja kwa moja kwenye tukio. Basi nikakuta magari ya zimamoto yapo yanazima, lakini moto ulikuwa na nguvu sana.
Wamejitahidi sana kadri ya uwezo wao, lakini ikawa imeshindikana, moto ukawa mkali. Baadaye wamekuja kuudhibiti, ukawa umeisha moja kwa moja.
Lakini baadaye haya magari ya zimamoto yakajitahidi kwa kweli yakaweza kuzima.
Nyumba hii
Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kagera, Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Levson amesema kuwa walipata taarifa muda wa saa 1:20 usiku na kuwahi eneo la tukio.
Na tunashukuru kwa kweli wananchi walitoa taarifa kwa kutumia namba 114 na magari yetu yamefika kwa wakati. Na tulipofika hapa tulikuta duka la Litaform ambao wanauza magodoro lilikuwa limeshika moto, lakini tumefanya juhudi kubwa sana ambalo tulilazimika kwanza kuvunja mlango geti ili kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani na kuweza kupambana na moto, lakini mpaka sasa hivi tumeshaudhibiti moto na moto umeshazimika.
Na mpaka sasa hakuna madhara yoyote kwa binadamu ambayo yametokea, sio majeruhi, sio maafa. Tunawasihi wananchi wa Kagera wawe na amani, kwa sababu vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa na tumeshadhibiti tukio hili.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.